Tout le monde qui sont dans la salle, sauti yake ilikuwa na base hivi. Yake ilikuwa na ka esthétique kama hivi ka kiautorité, alors si tuko na visauti vya kizombi. C'est très bon. Alors les vampires, c'est comme ça. Alors les autorités mtanisamee, inafika wakati wenu mtasimama umoja kwa mwingine avec liste yenye tuko nayo hapa c'est 5. Et puis hakuna jina la mtu mais ni ma maison, ma agence ya serikali na ma maison zingine za biashara. Je vais commencer par Kitire ya Sokoda, s'il vous plaît, karibuni sana. Kitire ya Flori. Je pense que discours itakuwa ni ya Kitire ya Sokoda. C'est parti. Merci.
Mesdames, Mesdemoiselles et invités, je préférerais m'exprimer en Swahili pour la meilleure compréhension de la salle. Nawaza mnanisikia mzuri. Nasema wa mama wa baba wenye wako hapa na wainvite wetu, na préféré kusema kwa Kiswahili juu ya usikivu mwema ya sale yetu, juu wakati tuko fasi ya hivi tukizeni ne to comprendre. Kitu yenye nitasema vraiment ni ya kwanza, nitasema tunashukuru sana AC Company kwa hii organisation yenye inafanya kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa hiyo sana, juu ni kitu yenye tulikuwa na chunga ilishakuwa masiku mingi sana, tulikuwa na chunga hii lancement officiel ya Ulinzi, tulikuwa naichunga sana. Na waza ni peke mulisikia kulugha ya vous avez hapa saa moya bunaona lugha ya vous avez na kwa mpe compliqué na kwa makelele sana. Alisema kama c'est depuis nawaza kama 2013 au 12 ya vile tangu hii kitu ilifanyikaka ma 2018 bon bikaenda kufanyika Baraka, Uvira, Burundi. Na sisi wengine tulikuwa naichunga sana, na wengine watasema juu ya nini tu Ulinzi watapitisha hayo kusinema pahali bapite nyumba kwa nyumba, sawa vile tunapitaka kwa mambo ya vaccin, kila nyumba biko naenda kuitangaza. AC Company iliona kama ile ni nguvu omwe kuipitisha munjia ya sinema, juu hata mtoto hata nani anaweza kuiangalia kwake kunyumba na tajua kitu gani yenye iko nafanyika, kuliko nyumba kwa nyumba itakuwa tu minute moja na mtu anapita na wanamsikia mchoko na waza choni. Et puis ile yote alitoka kusema hapa, na sisi serikali hatuwezi kumwachilia, tungali tu na muunga mkono juu tunajua hii initiative iko kitu moja ya lazima sana, ina encadre ba jeune mingi benye balipashwa kwenda kuma délinquance, mais quand même banaingia kui AC Company kwa gisi ya kupima donc bakoti na groupe mpona bameka kosa koye kosila bato ndenge nini bakoki kolimbolelaka bato biloko oyo toyokaka ngo malamu te. Juu polisi ni kitu yenye mtu atauliza saa ni nini. Na wasa yote hatutafasiria yo zaidi, mais tujikaze tuende na ma CD au kama mtakia flash tutaivumbula ndani yayo. Na kanisa okoza na mingi ya koloba te, tunapesi moninga na ngai ya Sokoda na ndenge te ameka kolimbolela bino. Merci.
Hivi tuko hapa na mkurugenzi wa Culture AR ambaye yuko hapa mwenyewe atajitambulisha. Mzee, labda ungejitambulisha kwa wale wasiokufahamu.
Ya, mimi naitwa mjina la Kipanga Kikukama ya Flori, ni chef de bureau wa culture des arts au ville et territoire d'Uvira.
Karibu sana kiongozi, nashukuru kukutana na wewe kwenye masuala ya interview na karibu tena kwenye uzinduzi wa Urithi ambao uliandaliwa na kampuni ya AC Company kwenye tarafa la Uvira na Fizi. Kwanza tukuulize wewe kama kiongozi ambaye unasimamia masuala ya sanaa filamu hapa nyumbani, vipi umeona maandalizi ya AC Company, umeonaje?
Antuka maandalizi ya leo sikuwa na wazia hivi. Juu vraiment naona kwanza nilikuwa na wazia kibita kwa kuka nyumba mwa kadogo, mekuya kuangalia nyumba kubwa yenyewe tunakuwa nayo hapa Uvira, hii sale ya Mangwa Hotel.
Vraiment inanifurahisha sana mapambo et puis kuangalia bale ba invité benye hatukuwa na wazia kama batafika, mais tunaona deja bigogo njo binafika hapa, nikaona kabisa keo ndio AC Company ni kitu yenye napendewa sana na watu wote.
Vizuri sana. Na kuna jambo ambalo lipo tofauti ambalo lilifanya watu wengi wakae wanajiuliza mambo mengi, ni kufuatana na bei ambayo AC Company iliipanga kufuatana na uzinduzi, yani $5 sehemu ya kawaida, VIP 15, kitu ambacho watu wakaaji wa nyumbani walizoea uzinduzi wa 5,000, 2,000. Sasa hicho walichokifanya AC Company kutia hiyo bei, wewe kama kiongozi wa sanaa unasemaje?
Ndio mimi hata mbele nilipima kuuliza kwa hayo sikuelewa mzuri meki hapa ndio nakia kuvumbula kama AC Company ni nyumba kubwa sana yenye iliona kama tukitia bei ya chini watu watayala na kutakuwa fasi tena ya kuikala. Ndio maana waliona ke AC Company nyumba yenyewe ya watu wa kujiheshimia, ndio ile bei walitia, lakini watu wenye wanapenda AC Company hawakuweza kufunga mikono na wote wanajipresenter vraiment. Kungambo ya AC Company naona kama haikuonekana kama ni mingi zaidi.
Yaani kwa majibu yako inaonyesha tosha ni jinsi gani umesapoti na kupenda kitu ambacho AC Company ilikiandaa. Licha kwamba wewe ni kiongozi ambaye unasimamia masuala ya sanaa na pia ni mwigizaji kama sijakosea.
Ndio unajua kama mtu unasimamia kitu inafaa na wewe uwe ndani yayo, juu ukiisha sema kama mimi ni kiongozi wa sanaa na hujui hata kitu kusanaa pale, antuka unaenda pembeni kabisa.
Unajikuta filamu za nyumbani zinaishia location za hapa hapa tu, tofauti na AC Company ndio imeamua kufanya filamu ya Urithi kutokana hapa Uvira na nje ya nchi pale Bujumbura. Na kwa nini wewe kama kiongozi wasanii wanakuwa wanakwamia wapi kufuatana na kitu kusema kwamba wanaweza wakafanya filamu nje ya nchi, Tanzania, Nigeria, Rwanda, Kampala? Kwa nini wanashindwa kufanya hicho kitu? Wanakaa wanafanya movie za nyumbani nyumbani tu, Uvira au Bukavu, vitu kama hivyo. Kwa nini?
Bo ile yote ile tunaweza comprendre juu unaona kitu yenyewe narudisha Uvira yetu nyuma ni wazamini. Wazamini unaona kama AC Company iliweza kutoka inaenda ku territoire nyingine ya Fizi, inaenda Bukavu, inafika mpaka Bujumbura. Ile yote ni kufuatana kama kitu yenyewe inapendewa na watu, kila wafasi watu wako na uba yayo wanawaalika kila fasi. Sasa no, sisi tunapenda tuwaone tu juu wanawasikiaka na wanawaonaka kuma vitu vingine ma
YouTube.
YouTube, unaona, basi ma vitu ya kizungu yenyewe kwa makelele ma prononciation ya ndio maana hiyo ilienda kule. Me vitu mingi nakwamisha watu ni kukosa wazamini na kukosa hela. Juu kila kitu inaweza kuwa tu na kufanya tu vyote ni hela. Kama AC Company leo anafanya hii, kila mtu iko naangalia kama AC Company haiko ya mchezo, inaonekana kama kuko nguvu moya.
Labda una chochote cha kuongea Asmani Rosha?
Labda ningetaka kujua kutoka kwa mkurugenzi na nini kifanyike ili mradi sanaa yetu iende kimataifa zaidi.
Kitu yenyewe inaweza fanyika
Sinema aiza mziki iende level ingine yenye iko yulu sana.
Bo, kitu yenye mimi naweza sema ya lazima ni kuzidi tu, tusichoke kwendaka kila mara kukonga kuma milango mbalimbali kwa gisi kupitia ile mamilango samwa tunaweza kupata njia ya kwenda mbali zaidi. Juu bila ile hakuna kitu ingine yenye tunaweza kufanya. Na hapa Uvira ingelikuwa kama sisi wote donc tumipesi na nani na sana tumipesi na art, vraiment inaweza kuwa mzuri sana. Me kuangalia hapa bengine banaiona sawa vile bubandi au nini, lakini wako na donc wakati wanaiona sasa bien sawa vile sinema kabisa banaiona mzuri, bote bananja kuiapprécier. Njo erreur yenye tuko nayo, banapenda batuonake samwa mu ma TV mabitu gani kuliko kutusapoti.
Labda ushauri wako ni upi kwa wasanii wote wa hapa Uvira?
Kwa wasanii wote wa hapa Uvira, mimi shauri yangu naweza sema kama tuungane mkono na tuache tu ile mawazo ya ubaguzi, mawazo ya umimi, ke mimi njo fulani, mimi njo fulani. Wakati mwenzako iko na sherehe sawa hii, inafaa nyinyi wote wasanii Kusogea kumsapoti inaweza kuwa ya lazima sana kuliko mwenzako iko na nani, iko na kitu sherehe hivi, bengine unaona. Tutoshe tu ile ubaguzi, umimi, tunaweza endelea mbele sana.
Hiyo ni kauli ya mkurugenzi wa Culture et Art Uvira na teritwari nzima ya Uvira. Ameeleza kuwa yeye anachokiomba kwa wasanii ni wao kushikamana na kuacha yale mambo ya umimi. Hivyo basi kiongozi tulikuwa naye, labda kuna kingine cha kuongeza Mariana?
Na sina cha kuongeza, labda tu swali ya kumalizia. Mimi naweza nikasema ili swali nilikuwa nalijiuliza muda mrefu kusema nitapata wapi opportunity ya kukutana na kiongozi na nimuulize. Huyu ni muda wangu. Licha kwamba ni kiongozi, lakini nimezoea kumuona kwenye filamu tofauti tofauti kama Kibuyu alikuwepo, kuna movie nyingine jina ndio inanipita alikuwepo kwenye group Nzele alikuwepo, kwenye group, kwenye Kibuyu alikuwepo, kwenye lile kutoka kwenye lile kundi la LGCI, kiongozi ni Johnson. Kwa nini unapenda kufanya movie na lile kundi tu kwa wakati Uvira kuna makundi mengi?
Mimi hapa kwenye niko sina ubaguzi na kundi, ila wakati njo somewhere utaona nakosaka na kuyua wakati gani ba fulani wanaweza kuwa na nani na besoin au hii wakati njo biko na repetition ngekwake najua ntuka niko tayari kukila kikundi, kwani si ni vitu yenye hata kikundi ya watoto wa miaka 5 tunaweza kuwasaidia. Juu kazi yenye tu niko nayo ni ya kusaidia watu kwa gisi waendelee mbele na kuona kama kwa kuwasaidia hakuna hela me inafaa kuwasaidia kupitia hata kuchangia nabo ile kazi yenye biko nafanya.
Kwa hiyo AC Company ikikuhitaji hata sasa hivi kwa ajili ya masuala ya movie uko tayari?
Niko tayari ile hata kwa saa hii naweza kuigiza nabo hapa.
Asante na karibu tena kwenye ukumbi wa AC Company ambao leo uko kwenye ukumbi wa Mangwa Day ili kwa uzinduzi wa filamu Urithi. Najua wewe kama kiongozi lazima utoke na flash ili kwenda kuonesha hata familia kile ambacho AC Company likiandaa kwa siku ya leo. Mpaka sasa hivi bado tuko kwenye ukumbi wa Mangwa Day kama jinsi nilivyokuambia, wageni wako kemkem ni kwa ajili ya kusapoti tu filamu ambayo imezinduliwa leo kwa jina la Urithi kutoka kwenye kampuni yako ya AC Company. Sasa basi, kuna kitu ambacho nimekishuhudia ndani na kitu chenyewe kimetendeka na wababa wawili ambao wako pembeni yangu. Kitu chenyewe walifanya action moja tu ambayo imeniridhisha. Walikata riba kwa lugha ya Kimombo. Wengi najua watanielewa. Sasa nilitaka kujua kwa nini wao tu wafanye hicho kitu, wao ni wakina nani? Kwa hiyo kwanza tuwafahamu. Karibu.
Asante, mimi ni Waime Bwenge, ni mwenyekiti wa Mutualite ya Wabembe wanaoishi Uvira.
Kwa upande wa pili,
Ndio, naitwa David Bobasha nikiwa coordinator wa shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii hapa Uvira.
karibuni sana. Na jambo ambalo mlilifanya humu ndani la ukata riba, mlikuwa mnalenga nini?
Ndiyo, unajua kila kitu kina mwanzo, na kwa umuhimu wa kukata riba ilitaka kuambia watu kwamba muda umefika wa kuangalia hii filamu ambayo tumeifata hapa, sababu ilikuwa kama vile niseme symbol ya kuzindua rasmi watu kuangalia ile filamu ambayo imetayarishiwa siku nyingi sana.
Ukitizama kwenye huu ukumbi, wageni ni wengi, waalikwa ni wengi, waheshimiwa ni wengi, lakini kwa nini wamewachagua ninyi tu?
Ndiyo, sisi kama wametuchagua labda ni kwa ushabiki tulionao kwa S Company.
Wewe kama kiongozi ambao unasimamia vijana, na unajua kama vijana ndio taifa la kesho, wako leo na kesho.
Yes.
Ni wengi vijana ambao sasa hivi wanasema kwamba hawawezi wakajihusisha na masuala ya filamu kwa sababu haina faida yoyote.
Merci beaucoup DJ, merci beaucoup, merci beaucoup.
Kipi ambacho unaweza kukiongea kufuatana na hilo?
Hiyo ni extrait za filamu Urithi.
Ndio, kwanza ni tunashukuru kwa kupata mwaliko kama na huu.
Mais avant tuanze vente, ningesema hivi.
Wakati tumeitwa tumejisikia tufike kwa sababu AC Company TV chaguo la wengi ni partenaire wetu wa karibu sana kwa kazi zote ambazo tunakwenda kuzifanya.
Mimi naishi Bukavu. Na hapana kuishi Bukavu tunazoea sana kuparticiper vitu vya hivi. Kwa Abema Charles kwangu mimi anafanya fierté ya province ya Sud Kivu.
Na pamoja na hiyo ni kijana au ni vijana ambao wao wameona ya kwamba wainvestir mu mambo ya art kusudi maisha yao yaendelee.
Kumbe ba cinéaste walipenda Bukavu bako humu.
Wao mawazo yao ya kuwa ya kubabaika babaika kwenda huko na huko, wao wameona ya kwamba kwa maendeleo yote inabidi pia kuinvestir katika hali za filamu kusudi waelimishe jamii, na ndio maana tumefika na tukapendezwa kabisa Kuwasapoti kwa namna hii.
Akose conscience zetu sio president kutuambia ke Abema c'est un homme fort. Na mtu mwenye nguvu kilikuwa tunapaswa pia kumsoutenir. Mais le problème shie tunapendaka tusoutenir bainji, tunaacha bakwetu. Tunafananishwa na historia mimi naibaka mbible.
Kuna kwa kile kitu ambacho kinakuwa kinawasumbua wasanii sana. Unakutana wanahitaji mtu fulani, wanakiita casting. Casting ni kusema kwamba kuna mtu ambaye tunaweza kumhitaji nafasi ya baba aje kuact, yani kucheza kama baba, lakini unakuja kusikia da, mimi siwezi nikaenda mwa hivyo vitu. Hivyo vitu ni ya ninyi watoto, ninyi wa vijana, kwanza havina faida, ni vya wahuni. Wewe kama wewe ukicheki hapo na casting nzuri, je, AC Company siku moja inakuhusisha kuja kucheza filamu, unaweza kuwa tayari?
Ndio, acha tupane mwangaza kidogo. Hata na mimi sio kawaida kuniita nikacheze kama baba, kwa sababu ni tabia mojawapo ambazo wachezaji wanavyovalia, jamii zinawasoma tofauti na kazi yenye wanafanya, na ndio maana wazazi labda wanakuwa na uoga ya kuchangia kazi pamoja na wale wa vijana ambao labda hawasomeki vizuri kwa jamii. Lakini kama wangekuwa wanafanana zile kazi, yani kama ni vazi inafanana ile kazi kwa muda ule ule, na kwa muda mwingine anabadilisha hata mavazi, ile itakuwa inaleta picha ya kuonyesha kama kuna muda wa kazi na muda wa maisha ya kawaida. Unaona, kwa sababu kuna mavazi ndiyo zimoja mnaweza mkazivaa na zikaonyesha hii ni kazi, mnafanya kazi, lakini kuna mavazi mengine mkiivala tu mnatembea tembea nayo katika mjini, utaona ya kwamba haitaleta somo nzuri na labda watu watakuwa wanawashakia shakia mambo mengi. Ndio maana wazazi wanakuwa na uoga, wanaogopa, mimi kama mtu mzima hivi nitacheza na yule ambaye anasomeka vibaya kwa jamii lake? Hapana. Ni ile nawaza inaweza kuwa uoga, lakini nawaza tuwe tunaelewa wakati na kazi zenye tuko tunafanya, na unaona ukielewa wakati na kazi pia, na kazi nayo itakupatia makondisio zake. Unaona, kwa wakati wa kazi mnavaa namna hii, mnasema namna hii, kwa wakati mwingine wa kuishi katika jamii, jamaa, mtaishi namna hivi namna hivi na mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo na wewe una support hili swala la kusema kwamba wasanii wanashindwa kueleweka na kukubalika na kufuatana na mavazi yao?
Unaona, mavazi ambazo wanakwenda kuzivalia watu wengi azilete heshima. Acha niseme hivi, azilete heshima. Lakini kama mko katika kazi, tutaelewa mko mkazi. Lakini mkizivala ile mavazi kwa kutembea katika kata avenue, tunawaona mnavalia mavazi ambazo labda zinaonyesha mambo ya somo mbaya, watu watachanganyikiwa na watawaelewa kwa haraka. Lakini kama mnavaa ile mavazi kwa kazi, kwa wakati wa kazi pale ni vizuri kabisa. Hata na mimi mtanialika, nitakwenda kucheza.
Ila kwa sasa hivi haujawa tayari hata tukikualika.
Tayari.
Haya, turudi kwa upande wa pili kiongozi, kufuatana na masuala ya sanaa. Leo AC Company ilifanya uzinduzi wa Urithi. Najua hutotoka ndani bila kununua flash ili kwenda kupelekea watoto hata nyumbani waone kazi za nyumbani. Ni ushauri gani unaweza kuwapatia jamii ambao sasa hivi inachukulia sanaa ya nyumbani tofauti, inachukulia kwamba ni kupoteza muda, haina faida yoyote? Ujumbe gani unaweza kuutuma kwa watu ambao wanakufuata sasa hivi?
Ndio, mimi kwa kweli siwezi toka humu ndani bila kuchukulia watoto filamu ambao wataiangalia, sababu ninajua kwamba wacheza filamu sio kwamba ni waangaisha au wazushi, ni watu ambao wameona kwamba wezi mitaani ni lazima wawe na kazi, na ile ni kazi, ile wanafanya ni kazi, sababu ingekuwa labda ni vitu vya uhuni watu hawangekubali watoto wao waende wakafanya ile kazi, lakini sababu ni kitu ambacho kinasaidia watu kwa mafundisho. Katika filamu kuna mafundisho mengi ambayo tunataka sisi, sababu sio kila kitu ambacho unaweza ukakaa na watoto na ukawaambia, lakini kama filamu imefanywa vizuri, ina mafundisho ambayo watoto watafuata, hata wazazi na watu wengine wanaweza wakafata, hata makazini watu wanafata, sababu ni njia mojawapo ya kupana elimu na kupana mafundisho.
Pamoja na kazi zote ambazo AC Company ishawahi kuzifanya au kundi nyingi za hapa nyumbani za filamu zishawahi kufanya, ulishawahi kupata shauku hata siku moja kusema shauku unaweza kusupport filamu za nyumbani?
Ndiyo, hiyo shauku ninayo, na ndio maana ninajongelea sana AC Company, sababu ninajua kazi zao ni kazi nzuri ambazo wanazifanya, na hiyo ni sababu kubwa ya mimi kujongea AC Company, sababu zaidi sana ninataka kupromouvoir talent za wajene wetu, Tusiikalie tu tuone filme ya Tanzania, tuone filme za Wahindi, tuone filme za Warundi na wa Nigeria, lakini tuone vile vile filamu za watoto wetu, nao tusikie wanafanya kazi gani, na vile vile tuwape support ili waendelee kama wale wengine.
Nasikia unazungumzia kazi za AC Company. Je, kuna movie ambayo walishawahi kuitengeneza ambayo ilikuvutia?
Ya, najua nimeshaona movie kama mbili au tatu, sijui tulikotoka, sijui na ingine filamu gani hivi. Kazi zao ni kazi nzuri na mna mafundisho mazuri.
Asante sana, sitaki kuwachosha sana. Karibuni, endeleeni kuenjoy. Mko kwenye ukumbi wa Mangwa Deni, very special, very expensive. So karibuni, vinywaji vipo kwa ajili yenu. Mkichoka mtasema, kama mpo tutawaongeza tena.
Haya, asante sana.
Bado tupo kwenye ukumbi wa Mangwa Day ambapo kuna uzinduzi ambao umeandaliwa na kampuni la AC Company. Wageni ni wengi na umeshashuhudia interview mbalimbali. Na hapa ninao vidume viwili ambao ni makaka zetu, tutapata nafasi ya kuhojiana nao, utawafahamu ni wanani na lengo lilowafanya wajikute nao wako hapa kwenye huyu ukumbi na kushuhudia uzinduzi wa filamu ya Urithi ilikuwa ni nini. Hebu kwanza karibuni, na niseme nimefurahi tena kuwaona, mjitambulishe tu kwa majina.
Asante, mimi hapa ni Douglas Karama.
Kwa upande
Naam, naitwa Astro J, kiongozi wa ACU wa ACU.
Naam, so hawa ni vijana ambao walikuja kusapoti uzinduzi wa AC Company. Nilitaka kujua tu mlikuja kama waalikwa au mlikuja kama viongozi wa kundi fulani au ninyi ni waigizaji tu wa kawaida?
Ya, sisi kwanza tulikuja kama waalikwa. Pili, sisi ni marepresenta wa SCU, nikimaanisha muungano wa wasanii wa filamu wote wa Uvira. Mimi hapa nayeongea, mimi ni mshauri mkuu wa SCU, na ndogisi nimealikwa hivyo, mshauri wa SCU.
Kwa upande wa pili je?
Naam, kama alivyosema ndugu yangu Douglas Karama, tumekuja kama waalikwa vile vile na kama wazazi ambao wanalea sanaa ya Uvira ambao tunaenda na jina ya ACU, muungano wa wasanii ngambo ya filamu jijini Uvira.
ACU ina msaada gani kwenye tasnia za nyumbani?
Kwa kuweka muungano, unapozungumzia ACU hapo unaona tayari muungano na unaona kwamba hatuwezi tukakaa kama vile wasanii alafu tunakuwa tunajua kwamba wasanii ipo Uvira, sanaa ipo wakati hakuna muungano. Faida yetu kubwa sisi ni kuweka sanaa yetu fasi moja, kusapotiana na kulea vizazi vya nyumbani.
Na mna muda gani toka mlivyoanza huyo muungano?
Nafikiria tangia mwaka jana, sasa hizi tuna kama mwaka nzima tunafanya kazi yetu ya ACU.
Kipi kikubwa ambacho mshakifanya kwenye sanaa ya nyumbani ili mpaka hata mgeni anaweza kafika leo akasema da, leo mmefanya vizuri, SU mmefanya vizuri, na kinaweza kumvutia hata naye pia kujiunga?
Naam, kwenye kuzungumzia kikubwa tutasema kwamba tumefanya kikubwa, lakini kikubwa ni kile ambacho kwamba tumefikia hatua ya kuweka matimu makundi yote ya sanaa ambayo ilikuwa haijulikani, kujua kwamba kuna hawa na kuna hawa, kuwatia fasi moja, kujua kwamba Uvira, yani kama tulikuwa hatujui tokea zamani, lakini sasa hivi tunajua kwamba tuna kundi kadhaa Uvira na tunajuana na tunasaidiana kwa matanga, kwa heri na kwa matatizo. Yani tunakuwa tunakaa tunajua kwamba Uvira tuna wasanii wetu ngambo ya Kalundu wa kadhaa na ngambo ya Mlongo kadhaa na ngambo ya Kasenga kadhaa hivyo, na tunapoelekea ni kwenye hatua ambayo tulikuwa tunaifikiria kulingana na malengo yetu
Na wewe umesema kwamba ni msemaji mkuu wa muungano wa ACU, mshauri mkubwa ndio.
Mshauri mkuu
So lakini tofauti na hivyo, na mimi kama mimi, wewe sura yako sio ngeni kwangu, najua kwamba wewe pia una group au kampuni ambayo unaisimamia ya uigizaji, si ndio?
Ndiyo ninayo.
Inaitwaje?
Sasa hivi natumika na group yangu ambayo inaitwa Lemera Empire.
Na wapo na wenyewe walifika?
Ya, mimi ndo nimewakilisha tu, nimefika mimi kiongozi tu.
Kwa hiyo wewe umefika hapa kama mmoja kati ya ACU tena ukaja na kwa nini umejipenda sana tu mpaka watu wengine wakawaamini wa group lako?
Moja tena kama ya, sijajipenda sana lakini ni kufuatana kwanza na mwaliko ambao nimeupata. Mwaliko umenilenga sana na ikajikuta kwamba kundi kama kundi imejiandaa ikasema kwamba hapana, acha tumtume kiongozi afike mwenyewe, na ndio gisi nimefika leo.
Wewe ndio kiongozi au rais wa ACU tarafani kwetu Uvira na Fizi, si ndio?
kabisa.
Pale mbele nilikuona umepewa neno, lakini kwa nini haukuwa mwingi wa kuongea?
Kwa nini sikuwa?
Kwa nini haukuwa mwingi wa kuongea, ukuchukua muda mrefu au maongezi marefu au maneno mengi?
Naam, nafikiria kwenye kuongea unakuwa unaangalia muda ambao umepewa na unakuwa unaangalia kile ambacho unaenda kukifikisha kwa watu kama kimefika vipi, sababu Kama unakuwa uko na yale ambayo unatakiwa kuyaongea, maana ushafikisha, unapatia wengine nafasi ya kuongea.
Naam, nilikigundua kitu kimoja tu, ulitoa pongezi, ulimpongeza Abema Charles na timu nzima, na labda watu wengine watajiuliza, da, pongezi tu, pongezi ya kiunafiki au akakubali kweli? Kwa nini uliamua kupongeza tu? Ulikuwa hauna mambo mengine tena ya kuongea zaidi, wakati wewe ndio kiongozi unasimamia ACU, muungano wa sanaa ya nyumbani?
Vizuri. Nafikiria napokuwa mimi kama mimi nakuwa nina timu yangu nyuma, ndio maana mimi sijaanza kuongea, lakini aliongea ndugu yangu ambaye ni mshauri wangu alipokuwa ameshaongea, hata kama yale ambayo mimi mwenyewe ningekuwa mwenye kuongea, sababu nikisimama kama kiongozi tu mwenyewe alafu tunapelekana hivyo inakuwa kidogo haikai vizuri. Mpaka kufikia hapa, maana tunakuwa tumepanga kile ambacho tutakuja kuongea hapa na kile ambacho tunakuwa tumeleta kama vile support yetu. Nafikiria kwamba ilikuwa nafasi ya kuongea neno ambayo inatakiwa kuongelewa. Nafikiria ndio ambayo nilikuwa nayo.
Na kwenye muungano wa ACU, Abema Charles ana mchango gani?
Abema Charles ni kama vile mshauri wetu pia naye kwenye viongozi wa ACU.
Asante sana, acha niseme tu nimefurahi kuongeana na ninyi, kuhojiana na ninyi, na karibuni tena. Naona muda umefika. Kwanza wewe pole na swaumu kama sijakosea, wewe Muislamu. Na muda wa kufuturu najua ndio unasemaje, utafuturu humu ndani au utaenda sehemu?
Kwa kufuturu kuna maji humu ndani, nitakunywa maji, nitaenda kwa tayari nishafuturu. Na nikifika nyumbani nitatumia kingine ambacho kitakuwa kiko tayari.
Acha tu nikutakie Ramadhan Mubarak.
Shukrani.